Na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF umeomba kuboresha huduma zao zaidi kwa kuhakikisha wafanyakazi wanapostaafu wanapata haki zote bila ya usumbufu. Mariam Seif ana taarifa kamili.
Ombi hilo limetolewa na baadhi ya wafanyakazi wastaafu wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mwendeleo wa zoezi la uhakiki kwa wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lililofanyika katika kituo cha Walimu Dunga wilaya ya Kati. Wamesema ni vyema kwa ZSSF kuyapokea na kuyafanyia kazi malalamiko ya wastaafu katika kuboresha huduma zao na kuhakikisha kuwa wastaafu wanathaminiwa na kupata haki zao kwa wakati.
Waboreshe zaidi na wayapokee yale malalamiko ya wastaafu wengi au wananchi wengi kwamba kile kikokotoo iondoke ili mfanyakazi akishastaafu apate ile haki yake yote.
Kuna kupata kidogo wanavyosema watu, lakini kwa kiasi ya hali ninapoyapata mwenyewe kwa mwisho wa mwezi naweza kutumia nyumbani, nikapata chakula changu cha mwezi na mambo mengine ya kuhangaika mwenyewe, yanasaidia mambo mengine.
ZSSF wazidi kuhamasisha.
Wakizungumzia kuhusu pencheni, wastaafu hao wameomba mfuko huo kuwaongezea pencheni hiyo kutokana na hali ya kimaisha.
Pensheni hazichelewi, tunakwenda kawaida.
Mahitaji ndo tunapata kwa tunavyojaliwa kutiliwa, lakini kutokana kama utakuwa una watoto unasomesha haitoshi matumizi, lakini tunashukuru kwa kiasi haba tunapata.
Kuboresha naona kwa kutoka mambo labda ya kipensheni haya kuboresha katika sehemu zetu kama hivi, sio tunasumbua mara kwenda mjini na nini, inawezekana hivi.
Msimamizi wa uhakiki wa zoezi la usajili mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja, Omar Nasibu Ramadhan, amesema kuongezeka kwa pencheni kunatokana na mabadiliko ya sheria ambapo kwa sasa sheria iliyopo hairuhusu.
Kuhusu swala la mafao ni swala la kisheria, kwa hivyo ni swala ambalo linategemea na mabadiliko ya kisheria. Wadau wa ZSSF ambao wakiwemo na wanachama wakikaa kwa pamoja wakaamua kwamba sasa wabadilishe sheria ili pensheni iweze kuongezeka, nadhani utaratibu utakuwa sio shida, lakini kwa sasa hivi sheria bado hairuhusu kubadilisha pensheni zaidi ile ambayo mwanachama alifanyia hesabu wakati wa kustaafu.
Jumla ya wastaafu 900 wanatarajiwa kusajiliwa, ambapo kwa wilaya ya Kati wastaafu 600 watasajiliwa na 300 wanatarajiwa kusajiliwa kwa wilaya ya Kusini. Mariam Seif, ZCTV Habari.